Kadinda. Karibu.
Asante sana.
Mbunifu wa mitindo wa mbunifu bora wa mitindo wa mwaka.
Ndio.
Naongezea mi naongezea mwandamizi.
Chaguo la watu kwa mwaka 2024. Mwandamizi. Mwandamizi hiyo hiyo ipo siku zote. Ila mwaka huu amepata tuzo ya mbunifu ambaye amechaguliwa na watu, mbunifu bora wa mwaka 2024. Katika watu ambao wanaenda with the times is Martin. Unajua every year anajaribu kuangalia, yes.
Na atabaki kuwa bora zaidi kwa sababu hajawahi kushuka katika fani yake.
Anajaribu kuangalia soko liko wapi. So he does different things, yeah? So soko liko wapi? I design for weddings, he does suits, he does wedding dresses, na manage events now, na planning and nini, yani all of those things, umeelewa?
Planning and all that.
Eh? So kama unataka,
Hajawahi ku actual use tokea amefahamika.
yes, kama unataka harusi yako hutaki pressure.
Hey, hizi zote ni za kwangu, kichwa kiko hivi sasa.
Pressure.
Angalia isipasuke.
Hutaki pressure, jamani, hutaki pressure, una harusi yako, pressure hutaki. Yaani hutaki yale mambo. Plana huyo hapa unaye.
Amen. Amen. Amen.
Anakuondolea pressure zote. Wewe unabaki looking pretty. Hatutaki uwe na mishipa.
Wrinkles kwenye uso sijui una sign karatasi pale kama vile hutaki kufunga ndoa, hapana.
Yeah, umeelewa eh? Yaani una stress.
Yaani
Stress mwachie huyu.
yeah, ilikuwa zamani, saa hizi tunaenda na stress no free weddings.
Yes. Exactly. Wewe unakaa looking pretty. Yani, Martin, Martin, hela tu anakuambia shilingi fulani inahitajika, shilingi fulani inahitajika, this is the budget, give me the money. Wewe unakaa stress free.
Hautaki tu kwa baili.
And pia sometimes tunasema unaweza ukalipia tu consultation, mtu akakusaidia kukutengenezea blueprint afu ukaenda kuhangaika nayo, kwa sababu unajua bado Tanzania tuna ugumu kwenye swala la familia na kamati. Kwa nini tuletee mtu aje asimamie event wakati bibi yako alishai kufanya hizi kazi, mjomba wako anafanya, nani anafanya? And then mwisho wa siku hata ikiharibika huna wa kumblame, ni mjomba, ni shangazi, ni bibi. Kwa sasa sawa, mwache bibi afanye, lakini awe na mtu anayemsimamia ambaye sio ndugu yako, sio ndugu yake, atasimamia kwenye ubora wa kile ambacho umekiweka. Kwa sababu hata kama ni mjomba, we are paying for that service.
Yes.
Hata kama ni mama mdogo, we are paying for that service. So kama nalipia keki ya milioni 1, nione value ya milioni 1. Sio nikalipa keki ya milioni 1 ukaniletea damu ya 300,000. So lazima kuwa kuna mtu ambaye anaangalia value ya hiyo. Most of the time tunaenda kwenye harusi unaona kuna very big giant cake. Alafu tunaenda kwenye chakula hiyo keki haipo. So it means it was just so we need to be very sure kwamba kama you are going for dummy dummy, na kama you are going for a cake a cake na taste ya aina gani.
For sure. Unakuwaga na dummy cake.
There are a lot of them.
Hey, ya kuonyesha tu pale hawakati.
Now
Unakuta mtu nani bajeti yake ilikuwa ndogo, kwa hiyo bwana wanaelewana kabisa, hii haitokatwa.
wana kwamba
Kwa hiyo utakata hii ya juu, hizi nyingine zitarudi ku.
Toba.
Wengine wanapamba sufuria.
MC anayajua mengi.
Okay, tukiwa kwenye msimu wa Tanzania Fashion Festival, yeah, tunaongelea fashion na huyu ni mtu wa fashion. Tunataka kuongea kuhusiana na, yani kwanza wewe ni mtindo gani wa fashion haukukupita, lakini jinsi ya kujua nini cha when it comes to fashion, what works for you. Umeona eh? According to your person. Tuko hapa tu kudiscuss kuhusiana na hili swala la mitindo na vitu kama hivyo, ili at the end of the day when you feel good, inabidi wewe kwanza, you have to feel good wewe kwanza, sio watu, wewe. If you feel good, that's all that matters.
Amen. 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 Yeah.
Martin, karibu.
Naam.
Fashion inaenda inabadilika kila siku.
Ndio.
Wanasema style ndo huwa inabaki forever, lakini fashion inaenda kila siku, kuna mitindo mipya, mitindo mipya.
It comes and goes, yes.
Kuna ulazima wa kuendana na fashion.
Nadhani muhimu kuna jambo umeliongea, cha kwanza ni kuwa comfortable wewe mwenyewe. Ni lazima uwe comfortable, lakini pia ni muhimu sana kutambua your body type. Japo mwana anasema body structure, but me I believe it's a body type. Tuna body type kama za aina nne hivi. So lazima ujue wewe una fit kwenye which body type. Kuna wale wenzetu tunasemaga wana umbo la square, yani lipo tu juu mpaka chini yuko sawa. Kuna wale wana umbo la apple, kuna wale wana umbo ile hourglass, tunaitaga glass ambayo juu kidogo ehe, na kuna wale ambao wanakuwaga tu juu anashuka chini mkubwa.
Namba 8.
Kwa kuna hizo group nne. Kwa lazima wewe ujue ni upo kwenye group gani. After that ndo utaelewa vitu gani ambavyo unatakiwa kwenda navyo. Kwa hiyo sio kila yeah.
Subiri kwanza. Mimi na maana tuko group gani? Mimi niko group gani, maana yuko group gani? Katika hizo
Hourglass, yeye yuko kwenye lile tunasema apple. Like,
Epo mimi epo.
Apple, we Apple, wewe.
Epo. Epo.
no.
Jamani mimi ni epo.
Ndo maana show yenu umeita DADAZ kweli. Yeah.
Ehe.
So lazima uelewe, na mfano ukishakuwa umeelewa body type yako, ni lazima uweze ku highlight your best part.
Kila binadamu ameumbwa na best part yake. Kuna mwingine ana mikono mizuri, kuna mwingine ana kifua kizuri kwa wanawake, kuna wanaume wengine tuna miguu mizuri, kwa ukivaa shorts naweza kujisifia.
Ndio.
Ukivaa shorts inaonekana.
Ndio.
Kwa lazima uweze kujua ni kitu gani una highlight, kwa sababu kisha highlight the best part, kuna vitu vingi ambavyo havijakaa sawa, watu wanakuwa hawana muda navyo. Ukitaka kuangalia mara nyingi tukiwa tunatembea tunasema, "Hey, that girl has a beautiful cleavage." Umeiona hiyo. Mwingine atakwambia, "Hey, he has a beautiful legs." Ni kwa sababu ume highlight hiyo part. Lakini pia at the end of the day lazima ujue mwili wako una shida wapi. We have issues. Kuna mwingine unaweza kukuta juu ni mkubwa, mwingine ni mdogo. Kwa lazima uanze kuvaa kuweza kufanya mwili wako ukawa proportional. So unaanza kubalance. Let's say kama mimi ni mkubwa juu, siwezi nikavaa nguo light chini. Yaani siwezi nikavaa rangi ambazo zinang'aa chini kwa sababu automatically nitakuwa nimekaa kama mti. Kwa lazima nivae kitu ambacho ni bold, black, dark blue, color ambayo iko bold. Kwa hiyo nikiwa nimevaa kitu light juu, chini nimevaa kitu ambacho ni kizito, kwa mwili wangu utaanza kuonekana uko sawa. Ndio maana sometimes nasemaga, "Huyu dada kuna nguo akivaa anapendeza, kuna nguo hapendezi." Ni because now she doesn't know where to highlight na hawezi kuifanya body yake ikawa proportional. Lakini ni muhimu sana pia kutambua material nguo unazozivaa. It's very very important. Yaani kama unajijua wengi unakuwa tuna mwili fulani ambao una manyama, tuseme kama mimi ninayo na mtu wengine, tunavaa nguo ya kuvutika. Nguo ya kuvutika mara nyingi inaendaga inakaa kwenye mwili kwenye maeneo ambayo sasa ambao kama ni umezidi tumbo upande mmoja, umezidi kitu gani, kwa unaenda kujikuta kwenye ile nguo
Yataonekana.
Unaanza kujichora.
vinaonekana, and then utaanza kusema I'm so proud, but in reality you're not proud. It's just maybe umekosea and then unaamua kujipa tu moyo. Kwa maana yake ni lazima kujua ni material gani inakufaa. Some of them naambia kama kina dada, vaa nguo ambayo ina pleats, kwa hiyo maana kama marinda sometimes yana feature kama ni kitambi, kama ni mkono umezidi. There's always something you can put on your body ambayo inafanya nguo iende ikakae vizuri mwilini. Kwa lazima uwe una vitu hivyo vichache ambavyo unavizingatia and they are good to go.